Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ni kuhusu hiki ambacho amekizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila siku hii ya leo kwamba walemavu omba omba wote wakamatwe. Yaani walemavu omba omba wote wakamatwe. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuna baadhi ya watu wamegeuza ulemavu kuwa mtaji kwa kuwatuma walemavu kuomba barabarani kisha pesa wanazichukua wao, ambapo kufuatia hali hiyo ameagiza walemavu wote wanaoomba barabarani wakamatwe na wapelekwe kwenye vituo vya kulelea walemavu. Kwa kweli mtaa hauzai, wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumwita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifunga, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam, kuna watu wanazagaazagaa kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote, na hasa kwa mfano wale walemavu kamateni wanaoendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba kama wale. Tumethibitisha ni miradi ya walio sio walemavu. Wale ambao sio walemavu wamekusanya walemavu, wanawatembeza na vibaiskeli, mnawapatia hela, wanachukua wao, wanaweka mfukoni, jioni wanawapatia yule, wanampatia yule 5,000 au 3,000, halafu hela waliopewa wanaondoka nayo. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu, na ukienda hapa hapa Dar es Salaam kuna kituo kikubwa cha kulelea walemavu, zaidi ya shilingi trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu wanaoombaomba huko barabarani. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila akitaka omba omba wote walemavu wakamatwe. Na haya ni maoni ya baadhi ya Watanzania ambao wametoa maoni yao kufuatia kauli hii ya RC Chalamila. Huyu wa kwanza anasema ukianzia Mbagala mpaka Kariakoo na mtaani wameanza kufikia kila nyumba kuomba hela. Ukiwaambia huna wanasema Mungu na wewe anakuona. Huyu mwingine anasema kuhusu miradi ya watu, nina uhakika kabisa ukija Arusha msaidiaji huwa anahamishwa. Leo unakuta yupo na mbaba, kesho yupo na babu, kesho kutwa yupo na mbibi. Ukiangalia unaona ni timu inawafadhili, halafu kila siku wanakusanya kiasi fulani. Huyu mwingine anasema omba omba wanaomba mchana usiku, wapo samaki samaki kula bata wanaweza kukuagizia hata moja. Lakini pia huyu mwingine anasema anachokiongea ni sahihi, lakini vile vile anakosea kwa wakati huo huo. Unawakamata wale sio wezi au majambazi, wale kuna wengine ni watoto wa shangazi yake. Kuna kauli ya kutumia sio hiyo unayotumia mheshimiwa, unawakosea sana hao watu. Huyu mwingine anasema kwa hiyo wakikamatwa wanapelekwa wapi mkuu? Mkuu au walemavu nao ni moja ya wananchi wako. Haya ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wametoa maoni yao kufuatia kauli hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Nini mtazamo wako? Tuachie maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza. Hii ni Mapinduzi Media.